Kwa thank you hivi, wako watu ambao wanazungumza kwamba kuna wengine wanastahili kupewa nafasi, hawakustahili kupewa thank you ndani ya Simba. Kisugu, labda una maoni gani?
Nani hakustahili kupewa thank you?
Kuna watu wanakuambia kwa mtu kama Ntibazonkiza hakustahili kwa sababu amekuwa top scorer wa Simba takriban misimu miwili mfululizo. Utamtoaje top scorer misimu miwili mfululizo ambaye amekuwa mfungaji bora wa klabu?
Unajua siku zote mwanadamu mwenye akili kufikiria hutakiwi kutumia nguvu kubwa sana. Baba yako siku akirudi akisema hichi kisu ndio tunakitegemea kwa ulinzi wetu katika nyumba. Alafu ukakaa Jumapili ukamwona anachukua kile kisu anakivunja. Mtoto mwenye akili muulize baba, kwa nini unavunja kisu hicho na hali ya kuwa kisu tunategemea ulinzi wetu? Sio? Majibu atakayekuja, nikitoa kisu nategemea ataleta wembe au panga. Ataleta wembe au panga?
Panga.
Basi mwambie wana Simba. Wewe jiulize leo kama ameondoka mfungaji mwenye magoli 10 anakuja nani? Vyuma brother vimeshuka. Vimeshuka.
Za habari hizo Kisugu.
Mimi ya kwanza ngoja nikwambie usipate shida. Unipe hata milioni. Sikwambii nani kashuka, lakini nakutaka nikwambie haki ya Mungu, Mungu shahidi. Vyuma vitano wameshuka wamba huko kwenye nchi.
Kisugu.
Wapo. Nyinyi si waandishi wa habari, nendeni mkafanye research.
Watano
Watano wamba wameshuka kwenye nchi. Lele lele lele, nyamaza kulia ndio kilimwe.
wote wa nje. Vyuma vitano. Sasa vyuma hivyo vimeletwa bila kocha. Maana kocha hayupo wa Simba. Kocha ni yupi ambaye amevisajili wachezaji hao ambao pengine anaenda kujumuika nao katika pre-season pale Misri? Wamesajiliwa na uongozi ama kutokana na mapendekezo ya mwalimu?
Waandishi wa habari mnanikosea sana. Na haya maswali mengine waandishi wa habari mnayouliza, tunaweza tukakupeni majibu ambayo hayapendezi kwenye jamii kujibu. Mechi ya mwisho nakumbuka Simba imemaliza ikiwa na nani? Ligi.
Juma Mgunda.
Na?
Mgunda.
Ni nani? Ni kocha sio kocha?
Kocha
Kocha wa timu ya taifa msaidizi ni nani?
Mgunda.
Unasemaje Simba haina kocha?
Mgunda sio naambia anarudi kwao.
Nasema hivi, unasemaje Simba haina kocha? Au unataka rangi?
Si Coastal Union unaambia.
Mimi nafikiri ungeniuliza swali, mbona mnafanya usajili mkiwa na kocha rangi nyeusi? Kwa sababu unapozungumzia kocha, Simba tumemaliza ligi na Juma Mgunda. Tumemaliza ligi kwa mafanikio aliyokuwa tumepata nafasi ya tatu, lakini watu wengi wanaamini kwamba Juma Mgunda angepewa timu mapema, Simba singefika nafasi ya ngapi? Ya tatu. Maana yake aidha tungecheza ya kwanza au tungecheza ya pili. Leo nakuja na swali, mbona mnasajili Simba haina kocha? Juma Mgunda nani? Nani Juma Mgunda? Mbona mnamkosea heshima Juma? Simba ina kocha Juma Ramadhani.
Kwa hiyo ndo mtakuwa naye msimu ujao.
Inshallah, kikubwa tuombe dua.
Nasikia kama anarudi Coastal Union wamemtaka.
Inshallah tuombe dua.
Nasikia watu wanamtaja Ibenge, si Ibenge.
Kwa nini usikie Simba na vyombo vyao? Simba wana taarifa zao. Simba wana Instagram ambayo inatoa taarifa za Simba. Mimi niwaambie waandishi wa habari, Simba inafanya usajili na kocha wetu Juma Ramadhani Mgunda.
Lakini Waswahili wanakuambia lisemalo lipo kama halipo linakuja, kwa sababu
Basi tusubiri ligi, lakini kwa tuzungumzie iliyopo.
kwamba wamekuja vyuma vitano.
Nasema tusubiri ligi, lakini sipendelei kuona Watanzania mnaingia kwenye mjadala mnasema Simba wanafanya usajili bila ya kocha. Maana yake mnamshusha Juma Ramadhani Mgunda. Leo hii Juma Ramadhani Mgunda coaching msaidizi wa national team, timu ambayo ya taifa na watu zaidi ya milioni 60. Unapozungumzia timu ya milioni 60, ukija kumzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mpira, mwalimu wake anamwakilisha Juma Ramadhani Mgunda. Kwa mara ya kwanza toka Mungu aitengeneze dunia, timu ya taifa ya Tanzania tunakwenda kuifunga timu ya taifa ya Zambia. Kocha nani?
Morocco na Mgunda.
Leo unasemaje Simba haina kocha? Mimi nitegemea ungeniuliza swali, mbona Simba mnasajili kocha akiwa na rangi nyeusi?
Wanakwambia Mgunda kama anarudi Coastal Union.
Nasema atakaporudi baadaye, lakini sasa hivi tunafanya usajili chini ya Juma Ramadhani.
Na ndio hiyo vyuma vitano vimekuja kavipendekeza yeye.
Inshallah. Kuna mwamba wa chini ana clash, juu ana Demela. Ombeni ligi ianze hata kesho. Mtauona.
Mayele pia anatajwa sana.
No comment. No comment.
Mwamba yule lakini.
No comment.
Okay, Kisugu, una neno gani la mwisho la kuambia hasa hasa mashabiki wa Simba, wanachama wenzako wa Simba Sports Club katika kipindi hichi ambacho Thank you tunaziona, lakini pia kipindi hichi ambacho usajili unaenda kufanyika, lakini pia katika kujiandaa na pre-season kwa ajili ya msimu mpya.
Moja tu la msingi ambalo nataka nizungumze. Hili na nukuu mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Hili nimenukuu kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji. Anasema Simba nguvu moja. Kasema tuachane na aliyopita, tuangalie ya mbele. Kwa kubwa niwaambie tu wanachama Simba, kama kweli tunaitamani kuona Simba yenye mabadiliko, Simba yenye mafanikio, tubaki na slogan yetu Simba nguvu.
Moja. Okay, umepata bahati bwana ya kuwa mmoja kati ya watu wa kwanza kupanda treni la mama kwenda Morogoro.
Mama ametisha.
Eh?
Tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini pindi tunapompongeza mama, lakini pia tumpongeze mkurugenzi wa TRC Kadogosa, amefanya kazi kubwa. Nilikuwa naangalia historia, nilikuwa napita kwenye vyombo vya habari, nikaona kama ni historia fulani au hadithi fulani, lakini kwa namna juzi nilivyoipanda ile treni kuelekea Morogoro katika stendi za Kionda pale, brother, unafikiri uko kwenye Bombani. Sasa mimi nimepata bahati kupanda Bombani. Amini ninachokwambia, kwenye treni la kisasa ya umeme ukiweka kikombe cha chai mba akitingishiki kimetulia. Kacha kacha kacha.
Ha?
Kwa hiyo lazima tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa, kazi nzuri anayoweza. Wakati mama anakabidhiwa kijiti hiki kutoka almarhum hayati John Joseph Magufuli, watu wengi walisema mama hawezi. Lakini cha kwanza mama amekwenda kuapprove kwamba anaweza. Miradi yote mikubwa kwenye nchi, unaoamini kwamba miradi mikubwa mama amekwenda kuitekeleza. SGR ametekeleza, bwawa la Rufiji ametekeleza, flyover ametekeleza, bwawa kubwa nani daraja lile kubwa la Afrika Mashariki ametekeleza. Kazi kubwa, kazi nzuri.
Watakwambia.
Niwaombe waandishi wa habari tuendelee kumpa support. Mnyonge mnyongeni, haki yake.
Hivi kule Morogoro kwa timu gani? Timu Kibwana au timu Jopo?
Mimi nilikuwa msemaji wa timu Kibwana, nilikuwa msemaji wa timu Kibwana na mhamasishaji wa tabasamu.
Eh? Kwa mkapigwa bao.
Tumefunga, tumekubali matokeo.
Hivi timu Kibwana si ndio walikuwa wanachezea engineer?
Hapana.
Eti?
Timu Jobu ndio acheza engineer na akaenda kubahatisha goli lake la maajabu ajabu la kimazingira lile kafunga. Mwamba kanitambia sana baada ya kufunga goli lake lile la kimazingira.
Eh?
Oh, si unajua goli la kichawi chawi lile bwana.
Eh. Eh.
Mtoto mkane katiliwa ya ndani kaenda kupiga cross, mzee kabahatisha. Anatakiwa azungumzwe sana kwenye mitandao, ngoma imo. Basi nafikiri ameshangilia labda akaenda kufunga goli katika kombe la dunia.
Eh. Bwana Kisugu, mimi ndugu yangu niseme kwamba shukrani sana. Nadhani kuna muda upo tutazungumza mengi zaidi kuhusiana na mambo ya usajili.
Nami niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi kubwa, kazi mnaofanya. Kikubwa niwaombee sana kwa Mungu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalinda na ataendelea kuwapa afya njema.
Shukrani.
Asante.